Mkutano wa kikanda ambao unafanyika katika mkoa huu wa Arusha, na sisi tupo tayari kama ambavyo unavyoona vibe kubwa sana la vijana wa mkoa wa Arusha, ambapo wanamshukuru sana Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan kwa kuendelea kuweka mkakati huu wa matumizi ya nishati safi. Na mimi nikwambie tu kwamba tuko Arusha hapa kwa siku tatu. Tunaye mgeni rasmi, si mwingine bali ni Mheshimiwa Naibu Waziri Mkuu na Waziri wa Nishati, anaitwa Dr. Doto Mashaka Biteko. Nishati safi oye! Arusha oye! Punga mkono hivi kama unampenda Dr. Samia. Mama Samia oye! Samia ni wetu. Naibu Waziri Mkuu Doto Mashaka Biteko.
Tunashukuru sana mkutano huu kufanyika jiji la Arusha na tupo tayari kutumia nishati safi.
Na tunamkaribisha Doto Biteko atuzindulie matumizi ya sahihi ya nishati safi.
Tena! Mama Samia oye! Sasa nataka nikupeleke moja kwa moja nikuonyeshe namna ambavyo maandalizi yalivyotaradadi katika mkutano huu, uone namna ambavyo serikali yetu ya awamu ya sita inafanya kazi chini ya Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan. Mkutano wa kikanda wa matumizi bora ya nishati 2024. Na mimi nakupeleka, njoo nikupeleke uone maandalizi yalivyokuwa makubwa katika mkutano huu wa kikanda wa matumizi bora ya nishati 2024. Safari inatupeleka mpaka ndani sasa. Naam, na nipo tayari ndani ya jengo hili kubwa kabisa na jengo zuri kabisa. Na sasa nimeshafika katika sehemu ambapo mkutano huu unakwenda kufanyika. Na hapa unaona kabisa kuna picha, ni picha ambayo inaonyesha mradi mkubwa wa umeme. Na huu ndio mradi ambao kwa kweli tunajivunia sana kama sisi wa Tanzania katika uzalishaji wa umeme. Hapa ndipo mkutano mkubwa wa kihistoria unakwenda kufanyika, ambapo Mheshimiwa Naibu Waziri Mkuu Dr. Doto Mashaka Biteko hata kuwepo hapa na atanguruma hapa katika ukumbi huu mkubwa wa Papu Tower. Watanzania mnakaribishwa na wana Arusha mnakaribishwa katika siku ya historia na mkutano huu wa kihistoria ambapo watazungumzia masuala mazima namna sahihi ya kutumia nishati safi.